Katika ulimwengu huu, vita ama pambano kuu lipo, pambano kuu la ulimwengu. Je, rafiki, umewahi sikia ama kusikiliza ama kuhusika pengine katika pambano? Watu wengi katika ulimwengu huu wananadharia juu ya pambano la hatari kuliko yote, ambalo ni pambano la kiuchumi ama vita ya kiuchumi. Je, hili linaweza kuwa pambano kuu linalopiganwa ulimwenguni? Naomba usikilize, sikiliza kidogo. Kipo kitu cha msingi cha kuweza kujifunza kuhusiana na pambano kuu la ulimwengu. Lipo pambano ambalo linapiganwa tu kati ya pande mbili, kati ya Mungu pamoja na Shetani. Na hili pambano lilianza mbinguni, lilianza mbinguni. Na Ufunuo sura ya 12 mstari ule wa 7 anasema kulikuwa na vita juu mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na huyo joka. Huyo joka naye akapigana pamoja na malaika zake, lakini hawa hawakushinda wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Hili likimaanisha nini? Kwamba Mungu alishinda. Lakini huyu joka ni nini? Joka, Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9, neno la Mungu inasema joka ni Shetani, yule nyoka mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyie ulimwengu wote. Sasa kwa nini vita itokee? Ezekieli ile sura ile ya 28 mstari wa 13 hadi wa 17, fungu lile la 17 anasema moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako. Kuinuka kwa moyo wa kiumbe huyu ambaye ameumbwa na Mungu lilikuwa ni tatizo kubwa na changamoto kubwa ambayo ilimfanya akaweza kupiga vita ikaweza kupiganwa kwa sababu ya kuinuka kwa moyo wake. Sasa moyo wake uliinukaje? Katika kitabu cha Isaya sura ya 14 ukianzia mstari wa 12, wa 13 na wa 14, yapo maneno ya msingi ambayo yanatamani tuweze kuyaangalia kwa makini sana. Neno la Mungu inasema jinsi ulivyoanguka we nyota wa asubuhi, mwana wa alfajiri. Kwa nini aanguke? Kwa nini akatwe kabisa? Ni kwa sababu yeye alisema moyoni mwake ya kwamba nitapanda mpaka mbinguni, nitafanana naye aliye juu. Anataka kiumbe huyu aliyeumbwa na Mungu afanane na huyu ambaye amemfanya. Sio kufanana kitabia, isipokuwa ni kutamani kuchukua kile kitu ambacho Mungu anacho, utukufu wa Mungu, lakini hakutaka kufanana na Mungu kwa nia njema ya unyenyekevu wa Mungu. Hujanielewa? Nasema kwamba huyu alitaka fanane na Mungu kuchukua utukufu wa Mungu, na Mungu kwa sababu ana sifa unyenyekevu, Mungu mwenye rehema. Hivi shetani hakuvitaka, isipokuwa alichokitaka ni kuchukua mamlaka ya Mungu, kitu ambacho sio sahihi. Kuchukua mamlaka ya Mungu ni kosa kubwa sana, kuchukua utukufu wa Mungu. Shida ilikuwa ni kutaka kufanana au kuchukua utukufu wa Mungu. Kiumbe kinataka kichukue utukufu wa alichokiumba, lakini haikuwezekana. Vita ikapiganwa na hatimaye shetani, kwa sababu Mungu hajatuacha hivi hivi, anasema ni simba ngurumaye akitafuta mtu ammeze. Shida iliingia kwa wanadamu wenzetu na kwa wanadamu wenzetu, na ilipoingia basi ulimwengu wote ukaingia katika shida. Ili kuwaje basi? Mungu amewapatia Adam na Hawa sheria ya kwamba wana uwezo wa kula matunda yote yaliyo katika bustani isipokuwa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya wasile, wa kila siku hiyo yoyote ile, ya kwamba wangekufa hakika. Changamoto ikatokea, wanadamu wakashindwa kutii sheria ya Baba mbinguni. Hatimaye mwovu akaweza kuwadanganya. Pambano likaanza, pambano likaendelea kati ya mwanadamu, kati ya Mungu pamoja na shetani. Mwanadamu akaingia na akahusika katika pambano kuu, pambano kati ya wema na uovu, pambano inayopiganwa ndani ya akili ya mwanadamu. Ni yupi afuatwe? Lengo ni nani aabudiwe? Mungu anatamani mwanadamu amwabudu Mungu, lakini shetani naye anatamani ajichukulie mateka.
Pambano kuu kati ya wema na uovu hata sasa linapiganwa kati ya Mungu kupitia mawakala wake wanadamu na shetani, naye anatamani aweze kuwachukua wanadamu hao, lakini Mungu ni mwema. Tumaini hili, Mungu alishinda na shetani anashindwa, na huyu ni mshindwa wanaoshindwa, mshindwa wa aliyeshindwa. Na huyu shetani hana nafasi kwa sababu ameshindwa. Ni kwa sababu gani? Mungu anasema alimponda kichwa. Alipomponda kichwa juu ya kifo chake pale msalabani, neema imepatikana kwa wanadamu wote, wokovu kwa neema ya Mungu. Waefeso sura ya 2 mstari wa 8, tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, sio kwa matendo yetu. Mtu asijisifu kwa ajili ya hilo, isipokuwa tumeokolewa kwa neema ya Mungu kupitia Yesu Kristo pale msalabani. Yohana sura ya 3 na ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Baba alikuja ulimwenguni sio kuhukumu, ila kila mmoja anafikirie toba. Tumepewa neema ya Mungu. Pambano kati ya wema na uovu linaendelea, lakini Mungu ameshinda, lakini Mungu atashinda na amekwisha kushinda kwa sababu ya kifo cha mwanawe Yesu Kristo. Mpendwa rafiki yangu unayenisikiliza, Yesu yuko anaita, ni mimi na wewe kumfungulia mlango ili aingie. Fanya maamuzi, pambano inapokuwa linaendelea, kaa upande ulio salama wa Yesu Kristo, kwa sababu huyu ni mshindi wa watakaoshinda wafuasi wake. Ninakuwa na matumaini makubwa juu ya Yesu Kristo kwa sababu yeye ni mshindi wa walioshinda. Na usipange kuwa katika upande wa mshindwa aliyeshindwa, yani shetani. Mungu anatuhitaji, twende upande wake nasi tutashinda. Mungu akubariki unapokuwa unaenda katika upande wake, na huyu atakupokea kwa sababu amekwisha kuahidi. Mungu akubariki sana.